Mimi naibu katibu mkuu ni nani, nisimwachie yeye aweze kuzungumza, awakate kiu yenu na aweze kurudisha salamu na maombi mliomwombea wakati wote alipokuwa amewekwa gerezani. Mlimuombea, mlimlilia, mlimchangia, mlionyesha mapenzi makubwa kwake, sio kwa sababu ya jina lake, bali kwa sababu ya umahiri wake na kujitoa kwake kupigania wanyonge wa nchi hii, kupigania wazee wa nchi hii, kupigania wakulima, kupigania wavuvi, kupigania watumishi, kupigania wanawake na wanaume wa nchi hii. Huyu ndiye Freeman Aikaeli Mbowe ambaye Watanzania wanamwita mwamba usiopasuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali, watu hawa wanatamani ya kukusikiliza. Karibu wape nondo, tutatafuta siku nyingine tuje tuzungumze na watu wa Nkwenda. Karibu sana mwenyekiti. Nyanyua mkono juu kama anakuja. DJ, DJ, DJ. Hebu tumlete mwamba, piga mwamba, piga mwamba, si ndio? Haya DJ, 1, 2, 3, mwamba tuvushe, si ndio? Si tunaujua eh? Haya tunakwenda hivi, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi, si ndio eh? Tunamkaribisha DJ. DJ vipi? Wimbo wetu wa mwamba tafadhali. Haya, ehe, ehe. Hapo, ehe, ehe. Hapo. Asiyefanya hivyo ujue katumwa huyo, piga kisigino kidogo. Asante sana. Ehe. Swari, asante sana. Kule nyuma washikaji kule, ehe. Wote mikono juu. Asante sana, asanteni sana watu wa Nkwenda. Ninawapenda sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Asante, asante sana. Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Nkwenda, ninawiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye amenipa tena nafasi Mbowe ya kuzungumza na ndugu zangu wa Kyerwa, wa Nkwenda. Huu ni mkutano wangu wa 7 kwa siku ya leo na ni mkutano wetu wa mwisho kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya 3 katika ziara yangu ya siku 5 kwenye mkoa wa Kagera. Mimi na viongozi waandamizi wa chama chetu tumekubaliana tupite kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kuwaamsha Watanzania wa vyama vyote kutambua wajibu wao kwenye kuilinda nchi yao, kwenye kuhifadhi rasilimali zao. Makamu mwenyekiti wangu Tundu Antipas Lissu leo amehutubia katika majimbo ya Muleba na Biharamulo. Mimi kesho nitakwenda Ngara, nitakwenda na Muleba Kaskazini. Tunapita majimbo na kata za mkoa wa Kagera, kisha tunakwenda mkoa wa Geita, tunakwenda mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara. Tukimaliza tunahamia kanda nyingine hadi tumalize nchi nzima, Tanganyika na Zanzibar. Ndugu zangu, ni muda mrefu hatujaonana. Wote mnatambua kwamba kwa miaka zaidi ya 6 wakati wa utawala wa awamu ya 5 nchi yetu ilipita chini ya bonde la uvuli wa mauti. Tukaona utawala wa kikatili ambao haukuwahi kutokea kwenye nchi yetu. Tukaanza kupigana risasi kama swala. Viongozi tuliteswa, hususan viongozi wa Chadema. Jela zilituhusu, risasi zilituhusu. Tena sisi wa jela na wa risasi tuna bahati, kwani wako wenzetu ambao walipoteza maisha. Kuna watu wetu walitekwa wakapotezwa, Leo hatujawaona. Msaidizi wangu Ben Saanane alichukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, hadi leo hatujaweza kuanua matanga yake. Wako waliouawa mchana kweupe kina Alphonse Mawazo, tuliteswa na kuwindwa kama maadui wakubwa wa taifa hili. Wote huo tulifanyiwa kwa sababu ninyi wananchi wa Kyerwa, wa Kagera, wa Bukoba, wa Tanzania nzima mlionyesha mapenzi kwa Chadema. Kwa sababu ya ninyi kuipokea Chadema, tukawa maadui wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi wao. Taifa likapita kwenye misingi ya ovyo, haki ikapotezwa kwenye nchi yetu. Tulikuwa vyama vingi vya upinzani, vyama vya wenzetu vikashindwa bakora za mwenda zake, wengi wakajisalimisha, wakaona bora yaishe, wafunge ndoa na chama kile cha kijani. Tulikuwa na chama mnakijua cha TLP, na ninyi nakumbuka Mutugirei alikuwa mbunge wa TLP, uongo? Nakumbuka nilikuja mimi Kyerwa na ikuta Kyerwa imejaa TLP. Mimi ndio nilibadilisha Kyerwa na kina Deus kuijenga Chadema Kyerwa, uongo? Mrema ametangulia mbele za haki, lakini kabla hajatangulia mbele za haki alishapiga magoti. Kulikuwa na chama kinaitwa UDP cha Mzee Cheo, alishapiga magoti. Kulikuwa kuna chama kinaitwa NCCR Mageuzi, magoti. Kulikuwa kuna chama cha rafiki yangu kaka yangu Profesa Lipumba, magoti. Kimebaki chama kimoja kikuu, Chadema. Kwa hiyo wale Watanzania wapiganaji wa kweli kutoka vyama vingine kama hivyo ambavyo viongozi wao bakora ziliwazidi wakanyosha mikono, wote wamejiunga na Chadema. Matokeo yake tuna chama kikubwa kilichoenea nchi nzima, kila mkoa, kila jimbo, kila kata, kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kyerwa, wakati ule mikutano ya hadhara inazuiwa, kulikuwa kuna vyama vingi. Mikutano ya hadhara imefunguliwa, kumebaki safari ya farasi wawili kwenye siasa. Wazungu wanaita two horse race. Kwa hiyo nawaambia na mtaona kwa muda, hamtakiona chama kingine serious kinakuja hapa, labda kije kianze A. Kwa hiyo ukizungumza siasa ya Tanzania leo, unazungumza Chadema na CCM. Unazungumza usiku na mchana, unazungumza dhambi dhidi ya haki. Tuko wote? Kwa hiyo ndugu zangu, hiki chama kimejengwa kwa gharama za damu ya watu. Hiki chama kimejengwa kwa sababu wametengenezwa mayatima kwenye nchi yetu, kwa kuwapigania watoto wenu walio watoto wetu vile vile. Hiki chama tumekijenga kwa gharama kubwa, na ninyi na mimi wote tumefanya kazi yetu ya kukijenga chama hiki. Chama hiki ndugu zangu kimebaki ndio sauti ya Watanzania. Tunapaswa kukilinda chama hiki kwa gharama yoyote. Sisi tulikubali Chadema Bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti kuusujudu dikteta. Wengine kufa hatukufa, wengine kufa hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikipata. Lakini matokeo yake ilimpasa kwa wale wa Kristo, ilimpasa mwana wa Adamu kufa ili dunia hii ikapata ukombozi. Uongo? Kwa hiyo ilitupasa kina Mbowe tufungwe jela, ilitupasa kina Lissu wapigwe risasi, iliwapasa kina Mawazo wachukue gharama ya maisha yao ili kuitengeneza Chadema hii ambayo leo CCM wakituangalia wanatetemeka. Ndugu zangu wa Nkwenda, CCM wanajua hawana tena uwezo wa kibinadamu au wa kichawi. Wake wachawi wale hawana uwezo wa kupambana na nguvu ya umma iliyo ndani ya Chadema. Hii Chadema sio mali ya Mbowe. Zamani wakitengeneza propaganda, mnakwenda Chadema chama cha Wachaga, baadaye wanasema mnakwenda Chadema chama cha Wakristo. Mkakati wa kipumbavu wa kihuni wa kutugawanya katika makundi ili watutawale. Tukawaambia sawa, hata ni kama ni chama cha Wachaga kimekubalika Kyerwa, kimekubalika Karagwe, kiko kule Mbeya, kiko Songwe, kiko Iringa, kiko Kigoma, kiko Dar es Salaam, kina kila kabila la nchi. Leo wimbo huo umebadilika. Sasa wanasema mambo mengine ambayo ina kipropaganda ya kitoto. Ukweli, uharamia uliofanywa na serikali ya Magufuli mwaka 2019 kwenda 2020 ulitokana na kitisho cha nguvu ya Chadema. Wakajua tukiingia kwenye uchaguzi na hawa wanaume na hawa wanawake twafa. Uongo kweli? Twa nini? Twafa. Wakamwambia Magufuli, mzee, usithubutu, ukiingia kwenye uchaguzi huru na haki na Chadema tunapigwa misa ya kwanza. Wakafanya walioyafanya, mambo ya aibu kwa nchi yetu. Lakini binadamu akijipanga hivi, Mungu anafunua hivi.
Kweli kweli kweli.
Iliwapasa watenda dhambi wale wafanye dhambi waliofanya ili Mungu atoe adhabu inayostahili. Sasa hayo mengine mimi sijasema. Hayo mengine sija nini? Sijasema. Lakini ndugu zangu, pamefanyika kila juhudi ya kuua chama hiki. Na Magufuli na watu wake wakasema Chadema inapata jeuri shauri ya Mbowe. Tushughulike na Mbowe. Ukimaliza Mbowe mmaliza Chadema.
Amina.
Tulia. Wakasahau kitu kimoja. Mbowe ni kiongozi tu, lakini tayari chama hiki kimeshaingizwa kwenye mioyo ya Watanzania na akili za Watanzania. Utamuua Mbowe mmoja, utafufua Mbowe 100.
Wakora bagambire.
Kama ni bakora nimezipata mzee.
Pole sana, pole sana.
Jela zote ni Ukonga, ni Segerea kwangu.
Pole sana. Pole.
Ananiambia Magufuli, we Mbowe njoo huku nitakumaliza. Utakuja kwangu unapiga magoti. Nikamwambia Kiingereza, Mr. President, over my dead body. Yaani wakati huo mwili wangu utakuwa marehemu.
Ninaomba rais unisamehe, nitakuwa mwenzangu.
Kwa hiyo tulia.
Waambie.
Tumejenga chama kikubwa cha upinzani.
Amina.
Tumekijenga chama ndugu zangu ambacho leo kimekuwa tumaini la Watanzania, sio kwa sababu ya sura ya Mbowe wala sio sababu ya bendera ya chama chetu, ni kwa sababu ya mambo ya msingi tunayoyasimamia.
Chama hiki ni chenu, sio changu. Nimekitumikia kukifikisha hapa kwa gharama zangu kwa zaidi ya miaka 30.
Amina. Hongera sana.
Sasa hivi vijana ninyi, chama chenu kitumieni kuokoa kizazi cha kesho.
Amina.
Kitumieni kujenga haki kwenye nchi.
Amina.
Na ndugu zangu, chama hiki tumekijenga kwenye misingi minne. Minne.
Moja.
Ndiyo tofauti ya Chadema na chama kingine chochote nchini. Jambo la kwanza, chama hiki kinaamini katika kitu kinachoitwa haki.
Amina.
Nilivyotoka gerezani
Sawa sawa.
tarehe 4 mwezi wa 3,
Mawe.
nikiwa gerezani nikaletewa salamu kwamba Mheshimiwa Mbowe, serikali inakusudia kumaliza mashtaka dhidi yako
Sawa sawa.
na rais ameomba sana kabla hujafanya chochote mkakutane Ikulu.
Dodoma rais.
Gaidi Ikulu. Ya mchezo nini? Nikasema ninyi nakwenda na nguo zangu za karoti ama nakwenda na suti?
Unamwambia swali.
Wakaniambia utakwenda nyumbani utavaa suti na gari na kusubiri utaenda Ikulu.
Wakora.
Nauliza rais yupi aliyesema Mbowe ni gaidi? Yeye ndo ameniweka ndani. Baki tuyache. Nikatinga Ikulu. Ikulu rais ananiambia,
Orebiara, orebiara. Orebiara.
Mheshimiwa Mbowe, pole sana. Nimekuita hapa pamoja na kukupa pole, tuzungumze namna ambavyo tunaweza kusaidiana kuisaidia nchi yetu. Nikamwambia Madam President,
Wasaidizi wa rais.
mimi naomba utambue mambo matatu makubwa. La kwanza, ninyi wenzetu wa CCM mnapenda kuhubiri amani. Sisi wenzenu wa Chadema tunapenda kuhubiri haki. Nikamwambia Madam President, huwezi kuwa na amani kwenye nchi yenye watu waoga. Huwezi kuwa na amani ya watu waoga. Weka haki, tenda haki, toa haki, amani itatamalaki.
Amina.
La pili, nikamwambia Madam President, huwezi ukaitawala Tanzania leo kwa raha bila kujua kuna kundi kubwa la Chadema mlilonyang'anya wabunge, mkanyang'anya madiwani, mkawanyang'anya urais, mkawanyang'anya wenye vitu wa vijiji, wenye vitu wa mitaa, mkatawala kwa amani. Mtahangaika, hamtatawala kwa amani.
Bagambire.
Nikamwambia jambo la tatu, yako manunguniko mengi.
Sawa sawa.
CCM mmeingia kwenye utawala, mmefitinika kwa sababu ninyi sio chaguo la watu, ninyi sio chaguo la Mungu.
Waambie.
Tafuteni suluhu na wale wote mliowatenda dhambi, kwa sababu uongozi wenu umefitinika, unasababisha maafa kwa Watanzania wote. Basi ndio tukazaa mwafaka, tuzungumze maridhiano. Nikamwambia tuanze ruhusu Watanzania wazungumze kwa uhuru wao. Ndio sababu unaona leo tuko hapa, hakuna mabomu ya polisi, hakuna magari ya kuwasha, tunazungumza kwa nafasi zetu. Ni uhuru, sio uhuru? Chadema tunajengwa kwa maneno misingi mitatu ndio inayotengeneza sera. La kwanza, tunataka haki kwa kila mtu.
Waambie.
Cha kulipa visasi ni kazi ya Mungu. Chama hiki ni chama cha kuleta redemption, ukombozi mpya kwa taifa letu, kumrudisha Mungu kwenye uongozi wa nchi hii. Kazi yetu kama Chadema ni kujenga umoja wa Watanzania wote. Hata wale ambao bado wako CCM msiwatukane. Wale ambao bado wako CCM washawishini, jengeni sera, nao wanaelewa, watakuja. Tujenge chama kitakachokuwa chombo cha watu wote.
Tunaelewana jamani? Hilo ndio la kwanza. La pili, chama hiki kinasimamia uhuru wa watu wetu wote. Tunataka taifa la watu huru, wanaopendana, wanaoshikamana, sio kwa kulazimishwa, ila kwa sababu wana Mungu ndani yao. Tunataka Waislamu na Wakristo tukaishi kama jamaa moja. Tusizungumze ukabila kwenye nchi, tuzungumze umoja wetu kama taifa. Chadema tunaamini katika uhuru wa watu. Hakuna maeneo tumekuta uhuru wa watu umechezewa kama mkoa wa Kagera. Mkoa wenu huu umefilisika wakati kwa sababu ya uchumi wa kahawa. Mlikuwa namba 2, waliokuwa namba 1 ni Kilimanjaro. La Kilimanjaro ni kahawa, Kagera ni kahawa. Kilimanjaro tukilima kahawa inayoitwa Arabica, Kagera mkilima kahawa inaitwa Robusta. Kahawa kwenye soko la dunia imeendelea kuwa bidhaa muhimu sana, lakini kwa upande wa Kagera na hata Kilimanjaro, sera mbovu za Chama cha Mapinduzi zimemaliza kilimo cha kahawa. Na kilimo cha kahawa kiliuawa na nani? Serikali ya CCM na sera yake ya vyama vya msingi vya ushirika vilivyokuwa vimesimama kisiasa badala ya kibiashara na huduma za ushirika. Wanataka mununue, muwauzie kahawa kwa shilingi 1200, 1500, 1800, 2000. Uongo? Wakati kahawa hiyo hiyo ukiirusha mpaka upande wa Kenya unauza 8000 mpaka 10. Chadema tunasema wape wananchi uhuru, wauze jasho lao kokote wanakotaka. Ni hivi, mtu yeyote mwenye akili, sikiliza, kama mtu anawapa shilingi 2000 hapa ya kahawa, ukienda Uganda ukauza shilingi 10,000, kuna tofauti ya shilingi ngapi? 8,000. Ile 8,000 mwananchi wa Kagera ukiipata unaiacha Uganda, unairudisha Tanzania. Hawa watu wakoje? Badala ya kuruhusu wananchi wako waende kwa jirani, wakachume kwa jirani, walete watoto wetu wale, mama zetu wavae wapendeze, tujenge nyumba, tujenge mashule. Hawa watu akili matope wanataka mteseke kwa shilingi 2000. This is madness. Peoples, peoples. Ndugu zangu, kuishi mpakani ni fursa ya kiuchumi. Kwenye mataifa yanayojitambua, mipaka ya nchi na nchi ni fursa ya kibiashara, ya kiuwekezaji, ya kiuchumi, hata ya kijamii. Mkoa wa Kagera mmepakana na Uganda. Vita ya Uganda ilianzia Kagera. Mimi nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 5 Ihungo, miaka 43 imepita. Jana nimekwenda Bunazi kule kwenye jimbo la Misenyi, nikawaambia wananchi wa Misenyi pale Bunazi pale, kama unaelekea Mtukula, nikawaambia mimi nilitembea kwa mguu Mbowe kutoka Bukoba mjini, nilitembea kwa mguu mpaka Bunazi nikiwa na wanafunzi wenzangu wa Ihungo, wa Rugamba, Bukoba Sekondari, Omumwani. Tulikuja kuwapokea wanajeshi wetu waliokuwa wametoka kushinda vita Uganda mwaka 1980. Leo ni miaka 43. Ninakwenda Bunazi leo, inapakana kidogo na mto Kagera, hawana maji ya kunywa salama. Nchi gani? Waganda wanapiga hatua za kiuchumi, sisi tunawafilisi watu wetu kwa sera mbovu za kizandiki. Ruhusu wananchi wako waende Uganda, wapeleke mali, wachukue mali, wauze Tanzania. Kule Kilimanjaro tunapakana na Kenya. Sasa nyinyi wenzangu wa Kagera sijui vipi, lakini Wamangi kule wamekataa. Kama mruhusu tupite kwenye mpaka halali, tunapita porini. Sinamjua Mangi na Fweza balaa. Kwa hiyo kule kuna njia za panya karibu 100. Wakizamia wameamkia Kenya. Biashara kule zinashamiri kwa sababu uchumi wa Kenya uko strong. Watu wetu wanakwenda Kenya wanapeleka mali, wanakwenda Kenya wanachukua mali. Watu wanafaidi kuwa kwenye mipaka ya nchi. Kagera mnaambulia wakimbizi tu. Hata vitambulisho vya taifa vya NIDA mnanyimwa, mnaambiwa nyinyi Warundi. Hawa watu wanawatesa. Kule Kilimanjaro hawatuambii sisi ni Wakamba wa Kenya. Kwa nini waambie nyinyi ni Warundi? Kwa nini waambie nyinyi ni Waganda? Kwa nini waambie nyinyi ni Warwanda? Ndugu zangu, haya mambo lazima tuyakomeshe. Kwa hiyo mkoa wa Kagera tunataka muamke. CCM ameshaishiwa pumzi, hana uwezo wa kushinda bila wizi wa kura. Na polisi, sijaona polisi hapa. Ninyi polisi, ninyi ndio watu mliosaidia kuiba kura. Polisi wetu, mnapata wapi ujasiri wa kukamata wezi wa kuku kama ninyi ni wezi wa kura? Polisi mna kazi ya kusimamia wananchi na mali zao, sio mnasimamia wizi wa mchana kweupe. Ni hivi jamani, nimesema na narudia, mwizi ni nani? Mwizi ni mwizi, uongo? Mwizi wa kura ni nani? Mwizi wa kuku ni nani? Mwizi wa fedha ni nani? Mwizi wa... Sasa ngoja, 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 taratibu. Hapa polisi nao wameiba kura. Sasa ninyi ndio ambao mnashika wezi, awashike nani nyie? Na waambieni polisi, mtashikwa na Mungu mwenyewe. Tunawataka polisi wetu watubu dhambi walioifanyia taifa hili mwaka 2020 na 2019. Nendeni mkafanye toba. Na ninyi wananchi waombeni askari wetu wasipate laana ya Mungu.
Hawajielewi.
Lakini mkiendelea kushupaza misuli kwa sababu mna bunduki, hamtaona ufalme wa mbinguni, na adhabu ya Mungu inaweza kupitia kama yule bosi wenu. Peoples, nimesema chama hiki kinasimamiwa na misingi ya haki, misingi ya uhuru wa watu, misingi ya demokrasia. Taifa lolote ambalo linapuuza watu wake haliwezi kuendelea, linakuwa limefitinika. Tatizo la msiba wa taifa letu leo ni umasikini, na umasikini huu kwa kiwango kikubwa unasababishwa na kuwa na viongozi ambao sio chaguo la Mungu, sio chaguo la wananchi. Ni hivi ndugu zangu wa Kyerwa, Walatini wanasema vox populi vox Dei, yaani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Na ili kauli ya wengi ikawa ya Mungu, mnapochagua mtu kwa wingi wenu, basi inastahili huyo mliyemchagua kweli akaingia kwenye ofisi ambazo mmempeleka. Sasa leo tuna viongozi kuanzia vitongoji mpaka Ikulu Dar es Salaam, wote hawa wameingia ofisini kwa wizi. Mnategemea rasilimali za nchi yenu, kodi zenu ndani ya hazina, mali asili ya nchi yenu zikalindwe na watu ambao ni wezi.
Mwizi ni mwizi. Akianza na penseli shuleni, mwanafunzi akaanza kuiba penseli ya mwenzake, akaachiwa, ataiba na biki. Akiachiwa ataiba na daftari, kisha ataanza kuiba na fedha kwa wazazi wake, mwisho anakuwa kibaka mzoefu. Haya majamaa yameiba kura kuanzia za vijiji mpaka taifa, ni vibaka wazoefu. Sawa? Kwa hiyo leo wakiuza bandari zenu mnashangaa, mnashangaa nini? Ukipeleka panya store, make panya, ukoo wa panya wote ni wezi. Hebu niwaulize watu wa Kyerwa, tangu tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2019, uchafuzi ule, tukaingiza serikali za CCM kila mahali kwenye utawala wa nchi. Naomba kuwauliza, ni mara ngapi wamefanya mikutano ya wananchi kwa mujibu wa sheria inayoongoza serikali za mitaa kuwafahamisha mapato na matumizi ya serikali zenu? Wanafanya? Wanafanya? Kilio hiki kiko nchi nzima. Nchi nzima hii inaibiwa asubuhi, mchana na jioni. Rais anajua, makamu wa rais anajua, waziri mkuu anajua, baraza la mawaziri wanajua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, wakurugenzi, madiwani wa CCM, mpaka na watendaji wa kata wanajua. Lakini kwa sababu ni ukoo wa panya, mama mwizi, baba mwizi, babu mwizi, mtoto mwizi, hata kizalio kidogo ni mwizi. Ukipeleka ukoo wa panya store, kazi yao ni kumaliza kilichopo, si ndio jamani? Ningetamani nizungumze sana. Unajua vitu vingine tunatakiwa tutumie na akili zetu. Sheria ya mikutano ya vyama vya siasa ilivyotungwa, ilitungwa Dar es Salaam kwamba saa 12 giza limeingia, kwa hiyo 12 iwe mwisho. Lakini dunia ya leo imepangwa kwenye kitu tunakiita time zones. Ninyi muda wenu ni muda wa kati, ni muda wa Central Africa. Dar es Salaam kule ni muda wa East Africa. Ukienda Burundi leo wako saa 1 nyuma yenu, uongo? Kwa sababu wanatumia muda wa kati, giza linachelewa kuingia. Sasa nchi yetu hii na mijiti yetu ya CCM hii, ndugu yangu, giza Dar es Salaam mikutano basi, basi na Karagwe mikutano basi. Ikulu inatuhusu. Namalizia kwa kuwaomba, hiki chama mkilinda kwa gharama yoyote. Chama hiki kinakwenda kusaidia nchi hii kwa sababu waliopo wamechoka, hawana tena uwezo wa kufikiri. Kilichobakia kwenye akili yao ni kutapanya na kugawa kwa wageni, wanasema ni ubinafsishaji. Tumetoa bandari 58 kwa Waarabu wa Dubai. Tunasema jamani, msiwape Waarabu bandari zetu zote milele. Wanasema wao, kwa nini mnawataka Waarabu, mnadhalilisha Uislamu? Jamani, hivi mzungu unamhitaji? Mtu mzungu ukitaka kule ni mzungu, mimi na rubani pale. Yule rubani mtasema yule rubani ni nani? Yule rubani ni nani? Angekuwa Mchina mngesema yule rubani ni nani? Angekuwa Mwarabu mngesema yule rubani ni nani? Kama sisi wa Afrika tutaitana Waarabu? Tunaitana nani? Hiyo ni asili ya binadamu. Uarabu si tusi, ndio asili yao. Kwa sisi tukisema mmebinafsisha kwenye mikataba ya hovyo ambayo haijawahi kutokea kwenye nchi, kutoa bandari 58 za nchi yetu kwa Waarabu wa Dubai. Yaani ni hivi, Kemondo Bay imeenda, Bukoba mjini imeenda, Mwanza imeenda, Dar es Salaam imeenda. Na huo mkataba ni wa milele, hauna kikomo. Na hata serikali ya Tanzania ikibadilisha mawazo lazima iende Dubai ikaombe kibali. Jamani, tunaomba msaada tubadilishe mkataba wa bandari. Hawana uwezo wa kubadilisha, tumeuza uhuru wa nchi yetu. Hawa CCM, kilichobaki wewe na mimi na hata wale wana CCM wenye akili timamu mpo, ingieni Chadema tujenge chama makini.
Cha kwenda kuwakomboa wananchi wetu. Nimesema mikutano yote na namalizia hapa Karagwe, Kyerwa hapa Nkwenda. Nisaidieni, natafuta mwanafunzi mmoja kutoka Uganda au kutoka Rwanda ambaye wazazi wake wamemleta Tanzania apate elimu. Mnamjua yoyote? Mnamjua yoyote? Na nawatafuta wa Tanzania, wa Kagera, wa Karagwe, wa Kyerwa, waliopeleka watoto wao Uganda, Rwanda na Kenya, wapo? Sasa fikirieni, Rwanda wana machafuko mara kwa mara, wanapigana vita, wameuana wale. Burundi wana machafuko, Uganda nao hawajatulia, wana vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani. Lakini mataifa hayo, ninyi mnaojifanya mna amani, hawadhubutu hata siku moja kumleta mtoto mmoja kutafuta elimu Tanzania, kwa sababu elimu yetu imedharauliwa na majirani zetu. Hicho ni kigezo cha kuona. Ninyi mnapeleka watoto Kenya, mnapeleka Uganda, mnapeleka South Africa. Hakuna nchi inaleta mtoto wake kusoma Tanzania, kwa sababu elimu yetu imechezewa, na ndiyo sababu nchi hii inanajisiwa. Kunja ngumi tuagane. Natamani ningeongea mpaka kesho, lakini najua jamaa wanaweza kaning'ang'ania tena. Kunja ndugu yangu, hebu kunja vizuri bwana, kunja ngumi vizuri tupate.